Kiongozi wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un amevuka mpaka na kuingia China kabla ya mahudhurio yaliyopangwa kwa gwaride la kijeshi kuashiria kujisalimisha kwa Japan katika vita vya pili vya dunia. Hii ni taarifa iliyotolewa na vyombo vya habari ambapo inadaiwa kwamba Kim Jong Un, kiongozi mkuu wa Korea Kaskazini, amevuka kwa kutumia treni. Kim ni miongoni mwa viongozi 26 wa dunia walioratibiwa kuhudhuria gwaride la Jumatano kuadhimisha miaka 80 ya kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Kim Jong Un wa Korea Kaskazini alivuka China kupitia treni na ilielezwa kupitia vyombo vya habari vya serikali, na kiongozi huyo anatarajiwa kuhudhuria gwaride hilo la kijeshi pamoja na Xi Jinping, rais wa China, na Vladimir Putin, rais wa Urusi, ikidaiwa kwamba tukio hilo la Beijing linatarajiwa kuwa la mara ya kwanza kwa Kim, rais wa China Xi Jinping na rais wa Urusi Vladimir Putin kukusanyika katika ukumbi mmoja. Treni ya Kim ilivuka mpaka wa Korea Kaskazini na China mapema leo Jumanne asubuhi, gazeti linalodhibitiwa na serikali la Rodong Sinmun limeripoti. Maafisa wakuu wa kamati kuu ya chama cha wafanyakazi wa Korea na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea wanaandamana na Comrade Kim Jong Un katika ziara yake katika Jamhuri ya Watu wa China, Rodong Sinmun lilieleza likitumia jina rasmi la Korea Kaskazini. Ziara ya Kim nchini China inakuja baada ya mkutano wa kilele wa shirika la ushirikiano la Shanghai huko Tianjin nchini China, ambapo Xi na Putin walikosoa utawala wa magharibi wa utaratibu wa kimataifa. Lakini watu wengi wamekuwa wakihoji ni kwa nini kiongozi huyo anapendelea kutumia treni badala ya kupanda ndege ama magari. Isipokuwa ziara ya mwanzilishi wa taifa la Korea Kaskazini Kim Il-sung huko Bandung nchini Indonesia mwaka 1965 kwa kutumia ndege, viongozi waliokuja baadaye wa Korea Kaskazini daima wamekuwa wakitumia kusafiri kwa kutumia treni wakati wa kwenda nje ya nchi. Kim Jong Un, mbali na mkutano wake wa kilele wa Juni mwaka 2018 na Trump huko Singapore na mkutano wa kilele wa Mei mwaka 2018 na Xi Jinping, lakini na mkutano wa hivi karibuni aliofanya huko nchini Urusi, amesafiri kwa kutumia gari moshi kwa maana ya treni wakati wa kusafiri nje ya mipaka ya Korea ya Kaskazini. Moja kati ya sababu kuu ambazo zinatajwa juu ya viongozi wa Korea Kaskazini kuchagua kusafiri kwa treni kinyume na kuruka kwa kutumia ndege mara tu wakiwa ziarani, wamekuwa wakidai kwamba wakiwa angani ndege huwa hatarini kila upande, lakini pia ni kutokana na namna ambavyo wanasakwa na mataifa mbalimbali ya ulimwengu, hasa mataifa ya magharibi pamoja na Marekani. Kwa hivyo wanaona usalama wao upo mzuri sana wakiwa katika safari katika mabehewa ya treni. Wakati wa safari za kwenda nje ya nchi, treni inayoongoza hukimbia kwa dakika chache tu, ambapo viongozi hao wanasema ni sababu mojawapo ya kuzuia hatari. Inadaiwa kwamba treni analopanda Kim Jong Un lina sahani za chuma ambazo zina uwezo wa kuzuia risasi, na hivyo hata kama kutakuwa na urushwaji wa risasi, basi risasi hizo haziwezi zikamfikia moja kwa moja. Lakini pia treni hiyo ina mabehewa 8 hadi 9 inaposafiri ndani ya nchi, lakini hurefushwa hadi mabehewa 12 hadi 20 inapozuru mataifa ya kigeni. Kila behewa limegawanywa katika vyumba vitano vya mtu mmoja kwa usafiri wa starehe, lakini katika mabehewa hayo yameunganishwa na mifumo ya kuweza kuzuia risasi. Kadhalika, katika mabehewa hayo yamefungwa vifaa vya mawasiliano vya satellite na kompyuta zilizowekwa kwenye mitandao ya mawasiliano. Treni hiyo pia inadaiwa imeundiwa mfumo wa kuweza kudungua makombora. Treni hiyo pia inadaiwa ina uwezo wa kuona hatari zinazokuja mbeleni kupitia mfumo wa satellite uliofungwa katika treni hiyo. Treni ya kiongozi wa Korea Kaskazini pia ina chumba cha karamu, chumba cha mikutano na karakana ya magari. Moja kati ya wachambuzi wa mambo waliwahi kuripoti kwamba Kim Jong Il alielezea upendeleo wake wa kusafiri kwa treni wakati wa ziara ya siku 24 nchini Urusi mnamo Julai na Agasti mwaka 2001, ambayo ilihusisha kusafiri kati ya Pyongyang na Moscow. Lazima nifuate njia ambayo baba yangu Kim Il Sung alichukua wakati wa kuchagua kukanyaga ardhi ya Urusi ama ardhi ya kigeni, Kim Jong Un aliwahi kuripotiwa akieleza hayo. Lazima nifuate nyayo zake kama mrithi wake, ameeleza zaidi. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein.